Siku za hivi karibuni Tanzania imekuwa mshindi wa tatu katika shindano la hisabati wa nchi za Afrika Mashariki, ambapo mshindi amepata medali ya shaba. Mshindi huyo aliyeletea heshima kubwa kwa taifa sio mwingine bali ni mwanafunzi aliyemaliza kidato cha nne mwaka jana katika sekondari ya wavulana ya Fedha, Haris Phares. Daily News Digital ilifanya mazungumzo na kijana huyo na kutaka kufahamu mengi kuhusu maisha yake.
Nilipomaliza darasa la saba na nikafanya interview ya form 1 kwenda Feza Boys, written interview nilipita, lakini oral interview kulikuwa walitupa maswali kama 12 kuyasolve, yalikuwa ya logic, afu nikakosa kama 10, kwa hiyo walinikataa. Alafu kwa hiyo nilikuwa because I was heartbroken, nikawa nalia, nikamkimbia baba, afu ye akaomba some second chance niweze kufanya huo mtihani tena. Kwa hiyo nifanye kesho kutwa. Alafu kwa hiyo tulienda nyumbani, kakaangu na mimi tulikaa wote tukasolve maswali ya hisabati, logic, na hapo ndo ika awaken something in me.
Je, nini kilimfanya kupenda somo la hisabati?
Walimu pia, tuna walimu wazuri shuleni kwetu, wanakufanya uelewe sana. Kwa mfano kwangu mimi kuna walimu wawili nawakumbuka hadi leo, ni Mwalimu Seif na Mwalimu Msinde. Wamenisaidia sana katika kukuza uwezo wangu katika hisabati hadi nifike hii level ya kuweza kufanya vizuri katika mitihani ya kimataifa.
Hata hivyo, kijana huyo hakusita kuelezea ndoto zake.
Mimi my dream ni kuwa, one of my passions ni kuwa animator, ni mtengeneza katuni. Maana napenda kuchora, afu na uwezo wastani wa kuchora, naweza kuchora makatuni na napenda. Kwa hiyo na nimeona kwamba kati ya forms za art ambazo zina influence sana ni animation. Maana mambo vitu kama Super Strikers au hata Spider-Man, mambo mbalimbali yana wa influence watoto zaidi, na nimependa hicho. Kwa hiyo ningependa kuisomea ili niweze kuwa animator nikiwa mkubwa.
Huku mama yake mzazi wa kijana huyu Haika Lawere akielezea jinsi alivyogundua kipaji cha mtoto wake.
Wakiwa wao wenyewe wakiwa likizo nyumbani, wamekaa kwenye YouTube wao wenyewe kwa wenyewe wanafanya maswali alafu wana compete. Nikasema wao hao watoto wana kitu kwamba how can they be in a holiday and they're solving hesabu. Unajua hesabu watu hawapendi. Sio kitu ambacho tunapenda, kinaumiza kichwa afu kinatakiwa kutumia akili. Na ndio tunachosema kwamba sasa contrary na watu wengine, watu wengi wanapenda mambo ya kumemorize, yani kukumbuka tu. Hawa wanapenda vitu ambavyo vinawafanya wakae wafikiri, huyu aseme hiki, huyu aseme hiki, alafu wafanye, waangalie majibu, kwa sababu kwenye YouTube kuna majibu. Kwa hiyo ukishafanya swali lile unapewa swali na maswali ni magumu sana kama ninavyosema, na natumia lugha ngumu. Kwa hiyo wakisolve wakipata inapo kufanya na kufanya. Kwa hiyo nilikuwa naona mara kwa mara wapo kwenye YouTube na wanasolve maswali na ni maswali ni magumu. Kwa hiyo ndo nikajua kumbe wana kipaji cha hesabu.
Hivi sasa Haris Phares amefaulu kidato cha nne na kupata daraja la kwanza na amepanga kuendelea kidato cha tano na cha sita. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital. Mimi ni Kulthum Ally.